What's good, SNS family? Mimi naitwa Chris Favors, another guest in the house, in the building. Unafahamu hapa ni SNS HQ, SNS headquarters. Mambo vipi kwanza?
Mambo poa, habari?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Kwa wasio kufahamu labda majina yako na utambulisho wako in short tukufahamu.
Okay, mi naitwa Loveness Salum. Yeah, naitwa Loveness.
Loveness.
Mm.
Sawa, Loveness bwana, kwa wasiomfahamu, huyu alikuwa na mahusiano na HollyStar, ndio yule jamaa ambaye alikuwa anatoka na Sister Faye kipindi kile, lakini tunafahamu alikuja wakaachana na nini, kila mtu akashika njia yake. So baada ya kuachana na Sister Faye, HollyStar akaingia kwenye mahusiano na Loveness, lakini kuna mambo ambayo yametokea ambayo yamemfanya leo Loveness azungumze kwa sababu ameshindwa kuyasolve huko, unaelewa eh? Na ameona kama design yake yake na nini na vitu vingine vyake vinapotea. Kwanza tuanzie hapa, mlijuanaje na HollyStar? Uhusiano wenu umeanza lini?
Sisi mahusiano, kwanza mimi mahusiano tumeanza mwezi wa pili, lakini kujuana kama kujuana ilikuwa mwezi wa kwanza. Yeah, ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka huu, mwaka jana.
Mwaka gani?
Yeah, kwa hiyo mahusiano yetu yana mwaka mmoja. Tumejuana tu before tulianza kama kazi, kuna biashara moja tulitaka kufanya, tukaanza naye hivi kama marafiki, mwisho wa siku ikatokea kuwa wapenzi.
Biashara gani?
Hatukufanikiwa kuifanya kwa sababu ilikuwa tu ni mikakati tutaka kuifanya. Tulipoingia kwenye mapenzi tukajikuta hatujafanya. Tukaingia kwenye mahusiano, tukafahamisha wazazi, tukawa yani hivyo.
So familia zilikuwa zinafahamu kama nyinyi mna mahusiano na plan ilikuwa ni nini? Mnataka kuoana ama ilikuwa ni nini?
Yaani tulivyoingia kwenye mahusiano, tumekaa kama miezi minne, mitano kuelekea sita. Ndo akawa ananishauri, akawa ananiomba kwamba nipeleke kwao. Nikamwambia safi, lakini umeamua? Akasema nimeamua, nataka nikupeleke kwao. Niko nyumbani kwetu. Nikamwambia basi ni jambo zuri, lakini akanambia vipi, unaonaje tutakavyoenda nyumbani? Kuna eneo fulani ambalo mama wangu analimiliki, tukiongea naye tunaweza tukamwambia kwamba yule ambaye yuko mle amuondoe ili sisi tuweze kulichukua tuweke biashara yoyote kama hutojali. Nikamwambia pako vizuri, akanambia pako poa. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu tunaenda huko huko mwenyewe nitafanyaje, nitapaona.
Nyumbani kwa wapi? Mbeya sasa ndio ambako ndo anatokea HollyStar.
Nyumbani kwao ni Mbeya, ndo mamake anapokaa, lakini chimbuko lake ni Moshi.
Safi. Sasa kwa mipango yote hiyo, mikakati yote hiyo, mmekubaliana kuingia kwenye mahusiano na wazazi kama wanavyosema walikuwa wanafahamu. Baada ya kukupeleka nyumbani kwao ilikuwaje?
Mimi alivyonipeleka nyumbani kwao, namshukuru Mungu, mamake alinipokea vizuri na alitupokea vizuri. Tukakaa pale kama miezi mitatu hivi, nilikuwa nakaa pale ukweni. Mpaka ikafika kipindi yeye akaniacha pale Mbeya, akaja Dar es Salaam, mimi nikawa naendelea kuishi pale ukweni. Wakati huo nimeshafungua tayari lile duka pale. Ya, kwa sababu nilivyoenda nikaangalia mazingira, duka lilikuwa ni duka la kawaida tu ile. Lakini kwa sababu nilipapenda hapa kwa sokoni, nikapatengeneza vizuri, nikaweka gharama pale, nikatengenezesha pakawa poa. Mwisho wa siku tukachukua mzigo, nikaanzisha biashara, nikaendelea kusimamia mimi huku nikiwa natafuta msichana wa kuja kukaa pale.
Kabla ya kukutana na HollyStar, kabla ya kufanya hizo biashara za duka, ulikuwa unajishughulisha na nini?
Before mimi nilikuwa na cafe hostel Mabibo pale, hostel.
Cafe ya kuhudumia vyakula na nini?
Kula, chakula ndio.
Bado inafanya kazi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi nimesitisha kwa sababu nimeibiwa. Niliibiwa na msichana, niliibiwa freezer, kwa hiyo ni kidogo akawa amerudisha nyuma, nikabidi stop kidogo, lakini na mipango hiyo mwezi huu nataka nifungue sababu nishapata eneo tayari.
Sawa, turudi kwenye duka ambalo unasema ulifungua Mbeya kwenye eneo la wakwe zako ama wazazi wa huyu jamaa HollyStar. Mlifungua duka kwa makubaliano gani? Kwamba mtakuwa mnashare wewe na HollyStar ama HollyStar alikupa eneo kwa sababu wewe ni mpenzi wake na ulikuwa unafanya hii bure pale? I mean eneo hili ulikuwa unalimiliki ama unakaa bure na kufanya biashara zako?
Hapana, kutokana na lile eneo ni la mamake, hata kama ni la mamake, sio kama tulikuwa tunakaa bure. Nilikuwa nalipia kwa mwezi, kwa nampatia pesa yake, tulilipia miezi 6 kabla hatujaingia. Basi. Lakini sio kama nilikuwa nakaa bure, labda kuna kitu chochote ambacho nilikuwa nakitumia bure. Hapana, kila kitu ilikuwa ni hela. Nimetumia milioni 3 pale kutengenezesha ile ofisi, muona mzigo tukawa tumeanza na milioni 5 Ndio nilioanza nayo kwa sababu nilikuwa ndo tunaanza, huwezi kuanza na pesa kubwa wakati hujui biashara itaenda vipi, afu mimi nilikuwa ni mgeni pale. Kaanza na milioni 5 pale nikaweka kila kitu kikawa safi, lakini sina kitu chochote cha bure ambacho nimeweza kutumia cha kwao, labda kumuomba mama yake bwana nisaidie kitu fulani. Hapana, sijafanya hivyo.
Kwa hivyo ni kama ulikuwa unamfinance huyu jamaa ama unamwezesha kiuchumi?
Hapana, sio hivyo. Siwezi kusema na nilikuwa namaanisha vile labda nataka kufanya vipi, lakini nilifungua ile biashara kwa sababu ya mahitaji yetu sisi binafsi, kwa sababu ilikuwa sio vizuri sisi tukae nyumbani bila kazi, wakati mwisho wa siku natakiwa nilipe kodi, natakiwa niwasaidie wazazi wangu na vitu vingine ambavyo vinanitegemea. Kwa hiyo nilifanya vile tu ili tuweze kupata mahitaji madogo madogo ambayo tutabarikiwa na Mungu.
Ni nini sasa ambacho kimetokea kimepelekea nyinyi mkagombana na nini? Na umeniambia kwamba ameiba vitu vya dukani, amevunja, ameondoka navyo. Kipi hapa hasa kimetokea?
Yaani nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Mimi nimeamka asubuhi nikamwambia naenda kanisani. Basi akaniambia kweli unaenda kanisani? Nikamwambia naenda kanisani. Akaniambia sasa mimi nabaki peke yangu. Nikamwambia mdogo wangu yupo atakuandalia chai. Mimi naenda kanisani. Asubuhi ile nikajiandaa vizuri nikawa naenda kanisani. Nifika kanisani, kwanza niko katikati ya ibada ikaendelea kunisumbua, nitumia message, maana niita mke wangu si nini, kweli uko kanisani? Ile hajiamini amini amini, kumbe kuna mambo nyuma anayafanya. Mimi nikamwambia niko kanisani, mbona hujiamini, uko kanisa gani? Nikamuelekeza niko kanisa fulani fulani fulani. Basi nataka nikufuate. Nikamwambia njoo, mimi niko kanisa fulani fulani, kama nataka kuja sawa, mimi nipo. Akasema sawa, lakini kuna mgeni namsubiri, nataka nije naye, maana nataka kukuona. Nikaguna, nikasema mgeni gani huyo? Akanambia utamuona tu, tunataka kuja. Nikamwambia sawa, hamna tatizo, nyie njoni mtanikuta. Basi mimi nikakaa nikaendelea na ibada. Ni ibada ilivyoisha ndo nikaona message, tunataka kuja. Nikamwambia mimi pia ndo ibada imeisha, nataka nirudi nyumbani. Akanambia sawa, basi njoo utamkuta nyumbani. Mimi nikachukua pikipiki kweli mpaka nyumbani. Nilipofika pale nyumbani, kwanza naingia tu ndani pale mlangoni, nikaona viatu vya mwanamke, nikasema Nikaingia ndani nikasema naingia tu hivi, nikapiga jicho mkono wa kushoto, nikaona mwanamke pale amekaa na mkaka mmoja ambaye ni rafiki yake HollyStar na huyo mwanamke. Basi nilipofika pale yule mwanamke, yani mwanamke fulani wa ajabu, yani changu changu, yani alivyokuwa amevaa mchafu mchafu, yani amekaa kichangu kweli. Kwa hiyo mimi nikastuka nikasema huyu mwanamke anataka kuniona mimi, anataka kunijua mimi, yani nimsaidie kitu gani? Basi mimi nikajisikia nimechukia, nikatoka, nikapita, nikasalimia za saizi, nikaingia chumbani, nikabadilisha nguo.
Changu kwa maana ya kwamba amekaa kujiuzauza au?
Ya, amekaa kujiuzauza, yani amekaa na amepiga, amekaa, amepiga nne mpaka nguo yake ya ndani inaonekana. Akasema lo, yani mwanamke gani unaingia nyumbani kwa watu huko hivi? Yani kajisikia muona HollyStar ni mtu wa ajabu, marafiki zake ni watu wa ajabu sana.
Hapo hapo. Kwa hivyo hapo ni tunazungumzia ni maisha ya Dar es Salaam sasa. Mmetoka Mbeya na Mbeya umeliacha duka.
Hapo tayari tumeshatoka Mbeya na nimeshamwacha mdogo wangu ndo anauza, nimemkabidhi kila kitu na kipindi namkabidhi hata Holly mwenyewe hakuwepo. Kwa sababu alikuwa yani hahusiki chochote kwenye maisha yetu ya kawaida, yani hahusiki chochote pale dukani. Nilikuwa nimeshamwacha mdogo wangu, nishamkabidhi, tumesharudi Dar es Salaam, tuna kama siku 3. Basi mimi nikaingia chumbani, yeye akanifuata sasa. Mbona hivyo unaona wageni sebuleni unakasirika? Nikamwambia mimi sijaona mgeni. Mgeni hawezi kuja kwangu amekaa vile kichangu changu. Mimi sio changu doa wala mimi sio malaya. Siko hivyo, sina mazingira hayo. Kwa nini aje mwanamke wa design hii afu ndani kwangu, nyumbani kwangu? Umenifanyia kitu kibaya sana. Akaambia usimtukane, yule sio changu, yule ni rafiki yangu, maana nimesoma naye, si nimetoka naye, namjua. Nikamwambia umesoma naye una uhakika? Nikawa namface usoni ili nijue ule ukweli. Umesoma naye? Akasema a a, hapana, nakutania bwana, ni mtu wa Mwanza, lakini amewahi kuja siku moja Mbeya, lakini hatujawahi kukutana nikiwa Mbeya. Nikamwambia sawa. Mimi sikutaka kuzungumza sana. Nikatoka pale chumbani nikaenda sebuleni. Mdogo wangu alikuwa ashapika, wameshakula wao, amenibakishia mimi chakula, yeye mwenyewe kwa ajili ya mdogo wangu akapakua chakula, tukawa tunakula naye. Ile naendelea kula, mimi kwa sababu sikuwa na furaha nao, sikuongea nao, sikupiga nao story kwa sababu niliona sina story ya kupiga nao story. Nikaendelea kula chakula. Sasa walivyoona sina habari nao, nadhani wenyewe walichati Elias na huyo msichana. Nikaona wasema, nikaona wamesimama wanasindikizana. Nikamuuliza unaenda wapi?
Yaani wanaondoka sasa nyumbani kwako.
Wanatoka nyumbani kwangu. Nikamuuliza mnaenda wapi? Nikamuuliza Elias unaenda wapi? Mimi nimemzoea kumuita Elias, ndio jina lake. Akasema Naenda namsindikiza mgeni. Akasema sawa, hamna tatizo. Wakatoka nje wakaondoka. Mimi nimeendelea kula pale, moyo unazidi kuniruka, moyo unaniuma, yani naona hakuna kitu ambacho nikaona vitu havijakaa sawa. Basi mimi nikanyanyuka pale, mdogo wangu ananiambia mbona hujamaliza kula? Nikamwambia yani moyo wangu hauna amani, acha tu nitoke niangalie kitu gani kinaendelea huko nje. Nikatoka nje. Kweli Mungu tu aliniongoza moja kwa moja mpaka eneo la tukio. Nikamkuta kuna loji fulani hivi pale mtaani kwetu, wako kwa nje, amempandisha pikipiki, anamnyonya mate ile kwamba wanaagana. Nikajisikia vibaya, nikamwambia bodaboda yule alikuwa amempandisha pikipiki nilikuwa namfahamu. Nikamwambia simama. Akashuka pale. Aliposhuka pale mimi nikaanza fujo pale, nikaanza kumpiga, tukaanza kugombana pale na yule mwanamke. Yaani kibaya zaidi kichwa kinaniuma sana kwamba kwa nini amlete kwangu? Hata kama anachiti sawa, kwa sababu kuchiti ni kitu cha kawaida. Kwa nini amlete kwangu, nyumbani kwangu? Hata kama ingekuwa ni kwake basi, lakini sio heshima aliyoifanya. Nikawa naumia kweli, kile kitu kikawa kinaniuma. Basi tukasuluhishwa pale. Nikamwambia basi haina haja, mpaka kufikia wakati huu labda umenichoka. Ondoka naye, baki naye. Mimi nikaondoka zangu, naye akaendelea kunifuata. Mimi siwezi kuondoka, mimi nakupenda wewe, siwezi kukuacha, sijui naomba unisamehe, sijui kitu gani.
Sasa maneno anaongea huyo mwanamke yuko wapi ambaye alikuwa amekuja naye?
Alimwacha pale pale lodge, yule HollyStar alimwambia boda boda hebu mpeleke, kampandisha pikipiki, yule dada akaondoka. Mimi nikawa naondoka nyumbani na mimi kelele njiani, kufika pale mpaka majirani wakawa wamewako pale wanashuhudia ugomvi. Mimi nikaingia zangu ndani safi. Kaingia chumbani nikamwambia sikiza nikwambie, kiroho safi tu kama tulivyokutana. Tuachane kwa amani. Yaani sitaki siku moja tuachane sina mguu, maana tayari ushanipa mialama kibao, umeona. Kwa hiyo naomba tu tuishie hapa, sitaki ugomvi na wewe.
Hizo alama ni kwa sababu mlikuwa mnagombana kupigana.
Yaani tumekuwa tukigombana mara kwa mara. Yaani hata namba ngeni ikipiga, yani yeye kabla hajaongea naye atakupiga kipigo chenyewe, yani kile, yani alikuwa ananionea sana, ananipiga, anafanya nini, hana adabu, yani ananipiga nikiwa kwao pale ukweni, mpaka mama yake anaingilia, wapangaji wanaingilia, majirani, yani ile vurugu vurugu, yani hajawahi kuacha. Ni mtu mkorofi mkorofi ambaye sio mstaarabu. Basi mimi nikamwambia tuachane tuishie hapo. Akakataa. Akaambia naomba adhabu yoyote lakini sio hii ya kuachana na wewe. Mimi nitaenda wapi hapa sasa hivi, nakutegemea wewe. Na hapa sitaenda sehemu gani? Rafiki yangu nilikuwa naishi naye hayupo, rafiki yake si mdogo wake anaitwa Sumani. Umeona? Nikamwambia mimi sijui, kama ungekuwa unafahamu yote hayo ungetulia na ungeniheshimu. Tukaishi vizuri, tukatengeneza maisha. Mbona mimi nakuheshimu, sijali. Hata mama yako anajua hapa nyumbani ni kwako, anajua mimi nimeolewa kwako, kumbe wewe ndo unaishi kwangu. Sijai kumwambia mama yako kuhusu mimi, maisha yetu mimi na wewe. Na kutunzia heshima hadi kwa mama yangu. Mama yangu mimi anajua mimi nimeolewa kwa HollyStar, lakini mimi ndo nilikuwa natunza siri kumwambia. Lakini mimi Holly sije, hana kitu chochote, hana hata ile godoro pale chini kwamba aweke atalala au atandike hata kitenge au kanga, hana hata mkeka ule hana. Umeona? Kwa lakini yote mimi sikutaka mtu yote afahamu maisha yetu tunavyoishi, sababu mimi nilimpenda, umeona? Nilimpenda kama alivyo, kwamba hana kitu safi, nikawa tunasaidiana. Maisha ni kusaidiana, kwa sababu sijui nani kesho anaweza kanisaidia.
Sawa. Kwa hivyo baada ya haya yote sasa mwafaka wenu ulikuwaje? Alikubaliana kuhusiana na kuachana na ilipelekea nini masuala ya kwenda kuvunjiana maduka, kuiba vitu?
Swala la kuachana aligoma. Yaani aligoma kabisa, katoka, nikamfukuza toka kwangu, akasema siwezi kuondoka. Basi mimi nikasema huwezi kuondoka, basi mimi nakuacha kwangu. Mimi nikamchukua mdogo wangu tukaondoka. Tukaondoka zetu, nikaenda kwa rafiki yangu, nikakaa siku nikalala huko huko na rafiki na mdogo wangu, tukalala huko huko.
Hapo umeondoka kwako, umemwachia nyumba yako.
Nimemwacha nyumbani kwangu, nimeondoka. Basi na mdogo wangu kufika kule, tumerudi kesho yake. Nilipofika tu eti kapanic. Mimi nilikuwa niko na mdogo wangu na rafiki yangu, na rafiki yangu. Tukafika pale eti kakasirika. Tukaanza kugombana tena hapo kama saa 2 usiku hivi, saa 3 kuelekea, ngumi hizo ngumi, Mungu wangu. Ndio ile video nilikuonesha. Yaani alikuwa ameshaniumiza, amefanya nini? Yaani usoni nilikuwa nimevimba sieleweki. Mpaka sasa hivi maumivu bado nasikia sehemu hapa kwenye pua. Yaani alinipiga nilikuwa natoka damu puani nini. Yaani ile ajali kwamba mimi ni mtoto wa mtu, kwamba hivi nikimuua leo itakuwaje? Labda kwa sababu niko peke yangu hapa Dar es Salaam, sijajua. Ngumi zikatoka pale, wajirani wenye nyumba akatoka nje. Mimi nikamwambia mama, naomba unisaidie mimi huyo.
Sihitaji kuishi naye. Yaani simuhitaji kuanzia leo. Nimeshamwambia aondoke, hataki. Anataka aniue, anataka afanye nini? Labda ndo aje kuachana na mimi. Basi mimi boda boda, rafiki yangu akampigia simu bodaboda, bodaboda akaja akanichukua, nikafunga mlango kila kitu, nikamwambia mama asiingie ndani. Yaani hata kama kesho nitakuwa sipo, hata nikikaa wiki huko, naomba asije nyumbani kwangu. Mama, mimi ndo nakulipa kodi, kwa hiyo naomba huyo asikanyage nyumbani kwangu tena na tena. Tukaondoka. Siku hiyo nikaenda kulala huko huko, tukakaa kama siku tatu. Rafiki yangu akaniambia nenda tu nyumbani kwako, umeona? Usikimbie nyumbani kwako kwa sababu tu ya mwanaume. Wewe nenda nyumbani kwako, nadhani hamna kitu cha atakachoweza kukufanya. Nikamwambia sawa. Mimi nikachukua nanili, nikamchukua mdogo wangu, tukarudi nyumbani. Rafiki yangu akanisindikiza, akatufikisha pale, kaingia nyumbani kwangu. Kweli hakuja nyumbani kwangu tena, watu tuwasiliani kama wiki mbili. Siku moja nimekaa niko nafanya usafi jioni. Alo, nikamwambia niambie. Nilipoona simu yake, unajua ni mtu unamchukia, yani nikasikia moyo umepiga, yani nasema Mungu wangu, nini tena? Nikapokea simu, ehe. Uko wapi Loveness? Nikamwambia niko nyumbani. Nataka kuja. Mbona unataka kuja kufanya nini? Namna nataka kuja. Nikamwambia njoo kesho, sasa hivi ni usiku. Naomba tuje kesho sababu ni usiku sasa hivi. Amna, kesho siwezi kuja afu sina nauli. Nikamwambia sio lazima kesho. Siku yoyote utakayojisikia ukiwa na nafasi mchana, njoo, sasa hivi ni usiku. Basi hakunijibu. Labda alihisi labda pale nyumbani niko na mwanaume ndio maana namzuia wakati huo kuja nyumbani usiku. Nikaona hapo hapo kafika, nimeona message niko getini. Nikamwambia uko getini? Akasema ndio. Mimi nikakaa kimya. Wala sikuenda kufungua geti, hata mdogo wangu sikumwambia. Sijui aligonga. Yaani wasiwasi wake wote nadhani alikuwa anadhani mle ndani niko na mwanaume. Alafu alikuwa anajiamini kwa sababu amekuja na rafiki yake. Basi mimi nikawafungulia mlango. Kwanza akaogopa kwanza kuingia. Akamwambia mbona unaisha nje? Nimekuja kufuata nguo zangu. Akamwambia kwani hizo nguo ziko hapo mlangoni? Ingia ndani. Kaingia ndani, nataka nguo zangu. Akamwambia hii muda unapajua. Wewe ingia so sehemu yoyote. Kaingia chumbani, kachukua nguo zake, kila kitu safi. Nguo zingine zikashindwa kuingia kwenye begi, zingine kaziacha pale nyumbani. Akamwambia siku yoyote ukijisikia kuja kufuata hizi nyingine, uje uchukue, mimi sina tatizo. Akachukua nguo zake, akawa anatoka, akifika sebuleni pale, akanambia, akaacha mzigo pale, katoka nje, kaenda mpaka kwa mwenye nyumba, akamgongea. Mama, na shida na wewe. Mama akatoka nje, mama akamsikiliza.
Mama mwenye nyumba yako sasa.
Mwenye nyumba yangu. Pale akaanza akamwambia mama shikamoo, akamsalimia vile, akamwambia mama Loveness anataka tuachane, wakati anajua mimi hali nilionayo, anajua mimi naishi hapa Dar es Salaam, namtegemea yeye, maisha yangu kila kitu niko kwa sababu yake. Sasa mimi hata nitelekeze sasa hivi naondoka naenda sehemu gani? Mama, hata nikikusimulia huko niliko maisha ni magumu. Mimi hata sehemu ya kulala ni naungaunga, maisha yangu ni magumu sana. Kwa hiyo anataka kuniacha kipindi hichi, mwambie anisamee, maisha yaendelee, turudiane. Mimi sitaki ugomvi tena uendelee, naomba anisamee. Mama akaniita, akanielekeza kama alivyomuelekeza. Nikamwambia mama, mimi nishamsamehe. Maana nakumbuka mwaka mpya mimi nilikuwa nipo kanisani. Nilivyoingia tu ule mwaka, saa 6 ilivyofika ile nilimtumia message nikamwambia samahani kwa yote, sitaki kujua kwamba nilikukosea mimi au wewe ndo ulinikosea. Huu ni mwaka mpya, mambo mengine yaendelee. Hata kama tumeachana tuachane kwa amani, tukikutana tusalimiane ili maisha yaendelee kuwa safi tu. Yani ile mikosi mikosi midogo midogo sio lazima ujitakie. Kwa hiyo naomba tuishie hivyo tu, tuwe na amani. Hiyo message ya kujibu. Sijui alivyoona ile message akaona labda anamhitaji, najipendekeza, labda anataka arudi kwangu, lakini mimi no, sikuwa hivyo. Nilikuwa natengeneza mazingira ya amani ya moyo wangu, kwa sababu sisi kukaa najua kwamba mtu fulani ananijaji vibaya. Umeona? Mambo yangu hayawezi kwenda poa. Mimi nishamsamehe, kwa hiyo awe na amani kama alivyokuja kuchukua nguo zake aende. Kama angekuwa anahitaji msamaha wangu, mbona angeniomba msamaha? Hata wewe mwenyewe usingejua kama ameniomba msamaha, ungeshtukia tu tuko naye hapa. Ningemsamea, maisha yakaendelea. Kwa nini ashindwe mimi kuniomba msamaha aje akuombe wewe msamaha? Au saa nyingine amwambie mamangu, mwambie, alimpigia simu mamangu akamwambia mama, na siwezi kuachana na Love, naomba mniombee msamaha, lakini mwambie ahame pale. Umeona? Pale alipo, kwa sababu ameshanizalisha, alinifukuza pale mbele za watu, kwa siwezi kurudi kuishi naye pale. Kwa hiyo mwambie ahame. Mimi mama yangu akamjibuje? Akamwambia wewe si ndo mwanaume? Tafuta nyumba, kamhamishe Loveness ukakae naye yule mwanamke. Kuhusu unasemaje Loveness yeye ndo akahamishe vitu? Yaani ahamishe, ina maana yeye akalipie nyumba tena sehemu nyingine, wewe uende ukakae. Mama ndio alivyomjibu hivyo hivyo. Anambia sio hivyo mama, lakini tunataka ahame pale. Mama hakumtafuta tena wala Holly tena pia hakumtafuta.
Ambaye basi mimi nimekusamehe, lakini kuishi na wewe tena sitaki, na mapenzi na wewe mimi sihitaji. Nenda kwa amani. Ila tutasaidizana kama kutakuwa na tatizo. Safi. Mimi kiroho safi, unanijua mwenyewe mimi ni mtu peace. Akanyanyuka basi fresh, kama hutaki kunisamehe fresh, kamchukua rafiki yake, tuondoke tuondoke, wakaondoka. Mimi nikawasindikiza hadi getini, nikafungulia geti, nikafunga. Nikarudi zangu ndani nikakaa. Nimekaa sikumtumia message wala nini. Asubuhi nimeamka, nimeendelea na shughuli zangu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nimepigiwa simu na ndo yule msichana ambaye nimemwacha dukani kule Mbeya. Dada mambo, nikamwambia poa. Samahani, bila samahani. Kwani wewe ndio umemtuma Elias aje kufunga duka? Duka? Nikamwambia duka la nani? Duka lako kalifunga. Nikamwambia kalifunga na wewe ulikuwa wapi? Mimi nimechelewa tu kidogo kuingia dukani. Alafu si unajua jana ilikuwa Jumapili waga hatufungui. Kwa hiyo nasikia amekuja jana usiku, amebomoa, ameingia, amechukua kila kitu. Nasikia hivyo. Nikamwambia kweli una uhakika amechukua kila kitu lakini hujafungua bado. Nikamwambia basi usifungue. Fuata taratibu, sababu unaweza ukafungua akakugeuka. Kwa hiyo usifungue.
Kwa hivyo na maana alikuwa na funguo, maanake kama alibomoa duka lilifungwaje tena?
Yaani ni hivi, funguo ya nje, unajua pale kuna aluminium. Kwa hiyo nadhani zile funguo alizificha, lakini mimi funguo nikiangalia nyingine ninazo. Sasa sijajua zile funguo alizifichaje bila hata mimi kufahamu. Kwa sababu kuna kipindi alisema Love, mimi kila mtu anajua hili duka sio langu, najua, lakini mimi naona aibu kama mwanaume, basi tufanye mimi nisiwe naenda dukani, kila kitu simamia wewe, mimi kitu chochote mimi sitaki unishirikishe tena. Hata message ninazo. Nikamwambia sawa, hamna tatizo. Basi nani yule msichana akaenda, kuna dada moja hivi ni askari, nikamwambia kamhadisie na mimi utanipa niongee naye ili tujue inakuaje. Mama yule nikamwelezea, akaniambia sikia, usiende polisi. Wewe ongea nao kwanza, ongea na mama yake, nadhani ni mtu mzima, atakaa na mtoto wake atamshauri. Mpe hata siku moja ya kujishauri. Nikamwambia sawa. Mpigie simu mama yake muulize amechukua kishini gani baada ya kuona haya mambo yanatokea. Basi mimi kweli nikasema hiyo ni kweli, nikampigia simu mama yake, mama hakupokea kama mara 6. Akaniambia yuko msibani, nikitoka nitakupigia, lakini jana ameshaniambia kwamba Holly kachukua vitu dukani, lakini mimi Holly toka amefika huko Mbeya sijamuona, nasikia tu wamemuona huku Mbalizi. Nikamwambia sawa. Alipotoka akanipigia, tukaanza kuongea. Basi nikamwambia mama, kweli ufahamu na hujamuona? Mimi bado sijamuona, nilikuwa sijamuona, lakini nimetoka msibani sasa hivi ndo namkuta nyumbani kwangu. Nikupe simu uongee naye? Nikamwambia mimi mama nataka nikuelezee. Nikawa namuelezea jinsi sasa ilivyo, imekuaje, kwa hiyo yani wewe mwenyewe umeshauri nini, itakuwaje kuhusu duka langu na yeye amechukua vitu vyangu. Akasema huyu hapa ongea naye kwenye simu yake. Nikamwambia sawa. Nikapokea tu vizuri. Mimi sio mtu wa kupanic kama hujanikwaza. Nikapokea, halo mambo poa poa mzima. Kwanza alipopokea kwa nyundo akaanza kusema hello Loveness. Nikamwambia ehe, niambie. Una sauti nzuri sana, alafu unafaa sana kwenda studio ukaimbe. Hivyo hivyo ndivyo alivyoniambia. Nikamwambia yeah, unataka duka? Wewe una duka? Mbona mimi hilo duka silijui? Yaani ile kwamba labda alifikiri labda ana record voice, labda alifikiri anakwepa ushahidi. Mbona una duka sehemu gani? Nikamwambia sikia, mimi naongea na mama yako. Ukweli wa Mungu, ukweli wako mwenyewe unaujua kwamba hilo duka ni duka langu, mama mwenyewe ndo shahidi, na kipindi mimi nanunua hicho chumba, kwa sababu pale unapochukua chumba pale Mbeya lazima ulipie hisa. Mimi ndo nilitoa hela, nilimtumia M-Pesa huyo baba, kwa mamako ndo alikuwa shahidi. Kila mtu anafahamu, na pesa zote mimi ndo nilikuwa natoa kununua, kutengenezesha na mzigo, kila kitu, na labda duka kitu chako pale dukani kuna lile bango ambalo ametengenezea, ni kama vile alikuwa anatafuta ushahidi, labda alihisi labda nipo na mrekodi, umeona, labda anatafuta ushahidi aje ashinde vile, labda kweli mtu akisikiliza vile agundue kwamba kweli duka ni lake au ahisi hivyo. Basi mimi nikamwambia mimi nilikuwa sitaki ugomvi ule. Naona simu ikakata, sasa sijui kama alikata yeye au mama yake, sikujua, na sikuendelea tena kupokea simu zao.
Duka lilikuwa na thamani ya shilingi ngapi?
Duka tulianza na milioni 5, lakini vitu ambavyo vilikuwemo nadhani kama kwenye milioni 8 kitu kama hicho, kushuka chini mpaka 7.
Thamani baada ya sasa ya kuanza mlipofikia lilikuwa na kama hiyo thamani ya milioni 8 au 7.
Vitu vilivyobakia yani.
Na mlikuwa mnauza vitu gani?
Tulikuwa tuna cheni, tuna heleni, tuna saa, tuna nywele, mawivi na miwani na nguo mchanganyiko za kike na za kiume.
So baada ya yeye kufanya haya yote, ina maana kwamba polisi wanamtafuta na bado hawajampata.
Mpaka sasa hivi wanamtafuta na kila akienda pale mdogo wangu yule ambaye kwa dukani wakienda wanamficha. Kama leo asubuhi wameenda wamemwambia eti sasa hivi Hollistar yupo, asubuhi ameondoka kwenda kuelekea Dar es Salaam, lakini najua ni muongo, anamficha tu kwa sababu kama mama yake mwenyewe ameweza kuficha kwamba hajui kitu chochote, lakini kumbe ni kweli. Kwa hiyo mimi naamini kwamba alikuwepo tu chumbani, wameamua kumficha basi. Maana nasikia vitu vyenyewe amevichukua dukani amepeleka nyumbani kwao, mzigo huko ndani. Mama yake mwenyewe anamfahamu binafsi kwamba mtoto wake sio mtu wa kujishughulisha, kwa sababu yeye ana tabia moja hivi, anaweza kukaa hata mwezi mzima ndani hajatoka nje. Na unajua sana ana kipaji cha kuchora tattoo, anachora ramani, ana vipaji vidogo vidogo, lakini sio mtu wa kujiongeza. Hana ndoto labda na maisha yake kusema labda baada ya muda fulani nataka nifanye kitu fulani kitu fulani. Yaani naweza nikasema maisha yake ni kama mwanamke, sijui nikisema kama mwanamke unaelewa maisha ya mwanamke jinsi alivyo. Yaani mwanamke yule ambaye yuko mjini lakini hajui hata hela ya kula anakuwa haelewi. Yaani anategemea labda akadange sehemu fulani, akakutana na mwanaume ampatie kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo ndio maisha yake. Maisha yake ni kudangadanga tu huku akipata mwanamke. Kwanza mwanamke akiwa anamtongoza kwenye simu, huwaga anamuuliza kwanza kipato. Yaani kwanza hata kama hamjui basi atatumia rafiki yake wa pembeni amuulize, hivi dada, huyo dada yuko vipi, vipi ana pesa? Umeona? Kwa mimi nilikuwa nakamata tu message nyingi, ni mtu ambaye anapenda kulelewa sana. Yaani masuala ya kulelewa anapenda sana, kwa sababu hata sasa hivi nadhani atapata shida hii wiki mbili nini mwezi miezi miwili, lakini yuko kwenye harakati, nadhani anatafuta mwanamke wa kumlea, kwa sababu maisha yake ndo ameshachagua hivyo kwamba nitalelewa mpaka mwisho. Umeona? Kwa yani ninaposema hivyo kwamba hata kuvimba vimba ile anachora tattoo lakini unakuta anavimba, simu nyingi zinaingia. Umeona? Anashindwa kwenda kuchora tattoo, siwezi kuwafuata, ni ile kuvimba, kujifanya kujikuta yeye anavimbia wateja.
Yaani anavimbia wateja.
Saa nyingine anasema mimi siwezi kumfuata mtu fulani kwa sababu ya shilingi 30,000 sijui nini. Sasa jamani, ukitumia nauli 5,000 ukaenda ukachukua pikipiki ukaenda ukamchora, wewe unakuwa umepata 25,000, kwani unakuwa umepungukiwa wapi? Nikawa namshauri, saa nyingine anakasirika, naona kama anamuingilia kwenye maisha yake, umeona. Lakini kafika kipindi nikawa namforce, namwambia wewe, haya maisha sio ya kukaa, hebu fanya kazi, unachaji 20,000, unachaji 30,000 kwa siku. Imekuja tunashindwa kweli kitu cha dakika 5 tunashindwa kumfanya kutafuta hela ituweze kiweze kutusaidia. Kwa nadhani mimi nitapata hela kila siku, na wakati mwingine mimi nitakosa. Nakuwa namwambia hivyo, kwa nikafika kipindi nikawa na force wale wateja watatu, nikawa mimi nachati nao sasa. Nachati nao, nafika kipindi nawaelekeza kwa nakuja anachora, anapata hela, lakini msijui kumuomba hata senti 5 yake. Alikuwa akitafuta, sijai kumuomba hata siku moja. Akitaka kwenda sehemu labda mimi ndo ata-apply labda Uber, mimi nitalipia kila kitu. Studio kote tulikuwa tunaenda wote, saa nyingine nalala naye pale studio. Alikuwa anapenda sana kwenda studio kwa Nei pale. Nimelala naye tu pale, namsindikiza mpaka asubuhi, anarekodi, tuko pale. Yote ni mapenzi yangu. Umeona kila kitu kuhusu kula, kufanya nini, maisha yake yote, si kutengeneza dreads, si kufanya kitu gani. Yaani kila kitu mimi. Lakini sasa anajisahau, anashindwa kusema kwamba Loveness sasa hivi ananisaidia, lakini nahitaji sehemu siku fulani na mimi ifikie hatua afanyeje, nimsaidie na mimi. Umeona? Anadhani mimi kila siku nitapata, kila siku nitapata. Kwa hiyo akiishi na wewe, nilichokuja kugundua nikija kugundua kwamba Holly hana malengo yoyote. Sawa. Kwa sababu hata sasa hivi hivi nadhani kwanza nilivyoachana na Zena alikuwa tu kwa wanawake. Mimi sasa ni kama ana rafiki yote mmoja anaweza kumkaribisha kwake. Kwa sababu rafiki yake mkubwa alikuwa ni Bonsina, afu Bonsina na mke wake, nadhani vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mwanaume wa aina hiyo tu, anapenda maisha ya mteremko, kudanga, yani hivyo tu.
Kipindi ambapo anakuapproach ama anakutongoza wewe, kama unavyosema kwamba amekuwa akipenda kujua wanawake ambao wanataka kuwa nao kwenye mahusiano wanamiliki ama wana uwezo kiasi gani kifedha, alikuuliza maswali kama hayo?
Mimi hakuja hivyo kwa sababu hiyo. La, yule siwezi kusema labda alinitamani au hakunitamani, mimi siwezi kujua. Amekuja kubadilika hapa pembeni kwa sababu yani amekuja kubadilika humu katikati na sijajua ni kwa sababu gani. Lakini mimi kwa sababu hata kipindi anaanza mahusiano na mimi, mimi nilikuwa nakaa Morogoro. Nilikuwa nimepanga Morogoro na ndo nilikuwa nafanyia kazi zangu za nguo. Kwa hiyo nikabidi nihamie Morogoro kwa sababu yake. Kwa hiyo nadhani hata vitu nimekuja kununua mimi niko naye. Maana vitu vya Morogoro niliviacha kama vilivyo, nikaanza kuanza maisha upya Dar es Salaam. Nadhani nilikuta tu nimeshanunua kitanda na godoro sofa la watu wawili, nadhani ndo nilikuwa ndo nimeanza navyo vitu kama hivyo. Lakini vingine vyote nimenunua nikiwa naye, akiwepo.
Sasa baada ya yote kikubwa ambacho nakilalamikia ni kuvunjiwa duka lako na kubebewa vitu, na kama unavyosema kwamba vitu anaviuza kwa bei rahisi, yani unaona eh? Plan yako ni nini sasa kama itashindikana yeye kupatikana, una mpango gani?
Mimi plani yangu kama atashindwa kurudisha, kama atakosa busara akarudishia vitu vyangu, mimi sitachoka kufanya hivyo, kufuatilia vitu vyangu kwa sababu ni haki yangu. Kama ingekuwa sio haki yangu ningekata tamaa. Lakini kwa sababu yupo Mungu ambaye ananitetea mpaka leo, nadhani nitapambana mpaka mwisho. Vitu vyangu vitapatikana tu kwa namna nyingine au kwa namna hiyo au nyingine.
Anavyosema kwamba anaviuza, au unasema kwamba anaviuza vitu kwa bei rahisi, unaelewa kwamba vitaisha, itafika muda zile mali zote za dukani zitauzwa zimeisha, na unasema kwamba ana uwezo, anakulipaje? Hiyo haki yako unaipata pata vipi?
Sasa mimi sitajua, ya itabidi kuna kipindi tu atabanwa kwamba kama ndugu zake watamsaidia kulipa au yani mimi naamini kwamba ipo siku Mungu atarudisha vitu vyangu kwangu. Mimi naamini hicho kitu.
Umri gani?
Mimi na miaka 23.
Na una wadogo ama kaka?
Nina kaka na dada na wadogo zangu pia.
Familia yako inasemaje sasa baada ya yote?
Mimi mamangu nilivyompigia simu nikamwelezea mama iko hivi iko hivi. Mimi mamangu ni mpole sana na sio mtu wa kuongea ongea ovyo vitu ambavyo yani waga hafuatilii vitu vya watoto, waga hataki hizo habari. Mimi nilivyomwelezea mama iko hivi hivyo, akanambia sikiza mwanangu, wewe umeenda Dar es Salaam kwenda kumfuata HollyStar, umeenda kutafuta kwa sababu ya maisha yetu sisi, wewe maisha yetu unayajua. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna sababu ya kwenda kuendelea kumfuatafuata huyo. Yeye amevichukua, hiyo ni haki yako. Mimi huku naomba na nitaambia hata kanisani wengine wataomba. Mimi naamini kila kitu chako kitakuwa sawa. Na kama atakataa kurudishia, wewe endelea tu kumuomba Mungu. Mimi ndo ameniambia tu mama, wewe tuomba Mungu vitu vyako vitarudi kama ulivyoweza kuvipata utavipata. Lakini usipigane nao wala kupelekeshana wapi, we waache kama walivyo. Umeona? Lakini mimi nikamwambia mama, mbona unaongea kirahisi tu? Mama akasema mimi naongea hivyo kirahisi, mimi ni mtu mzima. Kwa sababu mimi ni mzazi, siwezi kuingilia mahusiano yenu kwa sababu mlivyopendana mimi nilikuwa sipo, sawa. Kama mama yake mwenyewe ameweza kulizia hivyo vitu vingie ndani kwake, mtoto wake afanye vitu vya hivyo, na maana hata mama yake amependa. Kwa hiyo mimi ina maana we huko huna utetezi, utajikuta labda unapigwa au uuliwe kwa mazingira ya tatanishi. Kwa nini usikae tu kimya mtoto wangu? Nikamwambia sawa mama, nikakata simu. Sasa mimi nilipokata simu tu nikajisikia nimeumia sana kwa sababu mama ameongea, lakini nadhani mamangu mimi hajapenda, najua kwa sababu mimi ndo namjua, ameamua tu kususa kunisusia. Kwa sababu mara nyingi tu alikuwa ananiambia ukiona mwanaume anakusumbua mwanzo, jua hata mwisho mwezi kufika vizuri. Umeona? Kwa hiyo ishi na maisha yako, mpende ndio, sio kwamba usimpende, lakini kuwa na malengo yako binafsi, vitu vingi usimshirikishe, hususan bado hamjawa na mtoto. Umeona? Mama alikuwa apigania sana mahali. Mimi sana sana nilikuwa napigania mtoto, tupate mtoto. Hata mama yake walisema anatupigania tupate mtoto. Kwa sababu mahali ni vitu vya kawaida tu. Umeona? Kwa mama yangu ndivyo alivyonijibu. Lakini mimi siwezi kuacha kwa sababu mama mwenyewe hajui mimi napambana kiasi gani. Wenyewe si wanaona tunawatumia hela, hawajui mimi napambanaje.
Kwa hiyo ulitoka Morogoro ukaja Dar kutafuta maisha, na kwa bahati nzuri ukakutana na huyo Holly, na mwisho wa siku tena mmeingizana kwenye matatizo kama hivi.
Mimi nyumbani kwetu sio Morogoro. Mimi nyumbani kwetu ni mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara. Yani toka huko, yani nadhani ni safari ndefu sana mpaka kutoka kule kuja huko. Kwa sababu mikoa yote tunapita. Ni mpakani huko mwa Burundi. Umeona? Kwa hiyo nimekuja kiutafutaji, ndio maana unakuwa napata uchungu. Mimi nimetoka mbali kuja kutafuta, alafu mtu from nowhere atokee tu anirudishe nyuma kimaendeleo, nakuwa naumia. Na ndio maana mimi nifikia hapa na naongea hivi. Kwani tumegombana mara ngapi HollyStar? Kama mara ya 6 hii tunagombana, namsamehe, namfumania na wanawake, sio huyu tu. Namfumaniaga, nafanya kitu. Yaani namsamehe tu kwa sababu najua mwanaume kuchiti ni kitu cha kawaida. Mbona sijui kuja hapa kuzungumza vitu kama hivi. Lakini mpaka amefikia hatua anaenda kuchukua duka langu, kama ameshaniona mimi ni mtoto labda kwake, sina mtetezi, siwezi kufuata hatua yoyote, lakini hajui kama nilikuwa natumia busara na hekima tu, kwa sababu mimi nilienda kwake kutengeneza maisha na nilikuwa nilienda nikiwa na malengo, sikwenda kwa ajili ya kwenda kubomoa. Kama ningekuwa na maraba na ninataka kwenda kwa sababu ya kitu fulani, na mimi ningeenda vile vile, kwa sababu hata angenifanyia kitu chochote ningepuzia, sema mimi nilikuwa na HollyStar kwa sababu fulani, haina haja nimfuatilie. Lakini nimemfuatilia kwa sababu na wivu naye na mapenzi naye hivyo, lakini hajali thamani.
Yo, umemsikia Loveness, unafikiri labda una nini cha kusema? Sehemu ya comments hiyo ndo sehemu yako ya kuweka mtazamo yako, au vipi? Loveness, naamini pengine unaweza kupambana na ukapata haki yako. Tunakuombea na tunakutakia kila la heri, au sio bwana?
Nashukuru.
See you guys next time. Mimi naitwa Chris Favors, big time.